Spika, nianze moja kwa moja na swala la elimu. Mheshimiwa Spika, kwa nini nawapongeza wanamisenyi? Wakati naingia katika bunge hili, swala la ufaulu katika kidato cha 4 katika mkoa wa Kagera, wilaya yetu ilikuwa ya 8. Lakini Mheshimiwa Spika, hivi tunavyoongea, kwa ushirikiano wao katika wilaya 8, Misenyi tuko namba 3. Sio hilo tu, katika ufaulu wa sekondari kitaifa, wakati nakuwa mbunge nikuta tuko 113. Leo hivi tunavyoongea, kwa ushirikiano wao na kwa kushikamana pamoja, tuko wa 21 kati ya halmashauri 164. Kwa hiyo ni kwa nini nawapongeza, linaeleweka kazi tumeifanya. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo yote lakini bado tunaiomba Wizara ya Elimu itusaidie. Katika elimu ya msingi tunapungukiwa walimu 228, na katika elimu ya sekondari upande wa sayansi, masomo ya sayansi tunapungukiwa walimu 88. Kwa kazi hii kuwa 21, je, tungekuwa tumepata walimu wa kutosha tungekuwa labda wa kwanza au wa pili kitaifa. Kwa hiyo ninaamini kwa upungufu huu tukiumaliza tutakwenda vizuri. Mheshimiwa Spika, wanamisenyi wamenituma tena katika swala la ardhi. Napenda kuishukuru Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake kwa kazi wanavyoendesha kwa sasa kwa spidi hii ambayo tunaenda nayo. Lakini ninaamini kama itaongezewa na kuboreshwa vizuri, tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kwa nini nasema hivyo, Mheshimiwa Spika? Wakati fulani au bunge lile lililopita, wewe mwenyewe uliunda kamati ya kwenda kuchunguza nini kinaendelea katika vurugu ilikuwa imetokea katika masuala ya ardhi. Napenda niseme kwamba hiyo taarifa ilivyokuja, Mheshimiwa Spika, ilionyesha kwamba kuna kitu kimeonekana na tatizo linakwenda kutatuliwa. Ukisoma katika ukurasa wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukurasa namba 50, ameeleza mambo yanayoleta tatizo la ardhi. Lakini katika maelezo yake ameeleza mambo mawili tu ambayo ni ugomvi na uharibifu wa mazingira. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi Misenyi tuna zaidi ya ugomvi na uharibifu wa mazingira. Katika jambo hilo kuna watu wamekufa, katika tatizo hilo kuna watu wameporwa mali zao, katika tatizo hilo kuna watu wamefukuzwa katika maeneo yao, wamenyang'anywa sehemu zao za kuishi, watu wameharibiwa mazao yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kama tutarudi kwenye ile hotuba, kwenye ile ripoti ambayo walituletea kamati yako uliyoiteua, nina uhakika haya mambo yatakwisha. Hebu nisome tu kidogo katika ile hotuba iliyokuwa imetolewa au katika yale ambayo walibaini. Mheshimiwa Spika, ukienda katika kile kitabu cha kamati yako teule ambao ukurasa wa 107 waliongea hivi: tatizo kubwa ilikuwa ubinafsishaji usiozingatia mipaka ya vijiji. Kamati imetueleza, imetusaidia kutueleza la kufanya, ikaongea niende moja kwa moja kwa walilo shauri. Inashauri kwamba kutozingatia mipaka ya vijiji vinavyozunguka mashamba na ranchi wakati wa zoezi la ubinafsishaji kumesababisha wananchi wa vijiji vilivyo jirani kukosa maeneo ya kufanyia shughuli zao, na hivyo kuvamia mashamba hayo na ya ranchi kwa ajili ya kuendelesha shughuli zao, hali inayochangia kuibuka, kukua na kuendeleza kwa migogoro baina ya wawekezaji na wananchi wa vijiji husika. Suluhisho: kamati inapendekeza kuwa bunge liitake serikali Itoe maeneo yaliyolalamikiwa na wananchi kwamba yamebinafsishwa bila kuzingatia mipaka halisi ya vijiji na kuirejesha ardhi hiyo kwa wananchi baada ya kulipa fidia za wananchi. Mheshimiwa Spika, ili likifanyika hatutakuwa na mgogoro wa ardhi tena. Mgogoro ni watu kuwapola mali zao, kuchukua ardhi kuwapa wawekezaji wakati hawajawekeza kitu chochote. Kwa hiyo mimi ninashauri wale watu wa Kakunyu wasiondolewe kwenye maeneo yao, maana hili ni tamko tayari. Kwa hiyo kuna haja gani ya kusumbua watu wakati tumeshapata suluhisho la jambo hilo? Mheshimiwa Spika, niende kwenye swala la umeme. Nipende kushukuru Wizara ya Nishati kwa kazi njema wanayoifanya, kazi ambayo kwa kweli katika jimbo langu ni vijiji vyote vimepata umeme, lakini ninaona nguzo tu nyingine sehemu zingine wameshapeleka hata nyaya. Ninachokiomba wizara hii, naomba hasa katika Ishozi, Minziro, Mshasha, Bulembo ambako tayari nyaya zimewekwa, niombe sasa serikali inisaidie kupeleka umeme watu waweze kufaidi matunda haya. Mheshimiwa Spika, napenda nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Hawa Ghasia kwa kazi kubwa aliyotufanyia wana Misenyi. La kwanza, umetusaidia kupata daraja la Kabingo ambalo limejengwa 2012 na kumalizika 2014. Kwa kweli wana Misenyi tunakushukuru. Umetusaidia barabara kama nne ambazo sina haja ya kuzitaja, lakini jambo ambalo tunakuomba sasa, ambalo ningeomba kwa swala la barabara, ninaomba tutengenezewe barabara inayotoka Kanazi kuelekea Minziro. Mheshimiwa, haipitiki kabisa. Niombe barabara ya kutoka Bugandika kuelekea Ruzinga, naomba itengenezwe. Wakati wa mvua huu watu wanashindwa kupita. Mheshimiwa Spika, pia naomba barabara inayotoka Katoma kuelekea kule Kashenye, naomba itengenezwe watu waweze kupita. Kwa kweli kama hizi barabara zitatengenezwa, watu wataweza kufanya kazi zao na uchumi wao utaongezeka na utakuwa vizuri kama tutasaidiwa hizo barabara kama alivyokuwa ametuahidi Mheshimiwa Magufuli kwamba zitatengenezwa. Tunaomba sasa zitengenezwe ili wananchi wapate kupita vizuri. Jambo lingine ambalo nilikuwa napenda kuchangia, Mheshimiwa Spika, ni swala la wenyeviti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji. Kwa kweli hili limekuwa ni tatizo. Huwezi kupigia mtu kura akachaguliwa ukampa nafasi asiyepata posho hata senti 10, lakini umemwekea mzigo mkubwa ukilinganisha na ile kazi ambayo watu wengine tunafanya. Kwa mfano, ili tupate amani tunaanza na mwenyekiti wa kitongoji. Ili tuweze kuona wananchi kama ile miradi tumepeleka imefika, tunaanza na mwenyekiti wa kitongoji. Hivi kwa nini wasitengewe kiasi kidogo ili waweze na wao kufurahi kuona kwamba serikali yao inawajali?